Mambo vipi mdau wa mchezo wa golf? Na kama ilivyo kawaida yetu huwa tunakutana tunachambuliana masuala mbalimbali juu ya mchezo wa golf. Na leo katika kipindi chetu cha Kona ya Kedi tuna mgeni hapa. Kuna mada kabambe iliyotukutanisha na huyu mgeni siku hii ya leo. Basi nikukumbushe tu usitoke hapo ulipokaa, twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Karibu. Kama nilivyokuambia hapo awali, nipo na mgeni wangu katika kipindi chetu cha Kona ya Kedi. Ni Kedi kutoka Lugalo Golf Club, na ana mengi ya kuongea na sisi siku hii ya leo, ana mengi ya kutuambia na kuna mada kemkem tutaenda kuichambua nikiwa naye hapa sambamba mwanzo mpaka mwisho. Ramadhani, karibu sana, upo live ndani ya Medani TV na hiki kipindi chetu kinaitwa Kona ya Kedi. Sasa katika kipindi chetu huwa tunachambuliana masuala mbalimbali kuhusiana na Kedi. Tunamjua Kedi ni nani, anafanya nini, majukumu yake, changamoto zake. Lakini mada iliyotuleta siku hii ya leo hapa ni kuhusiana na upande wa lugha. Kwa hawa wageni wanaokuja kucheza hapa Tanzania, tunajua wanatokea nchi mbalimbali na wanatumia lugha mbalimbali. Sasa kwa upande wenu makedi ambao lugha zao zinaweza zikawa changamoto kwenu, mnajitahidi vipi kukabiliana na hiki kitu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Swala la lugha kwa upande wetu makedi ni kweli ni changamoto baadhi yetu. Hii inatokana na watu wengi elimu yetu ni ndogo, pia ni changamoto ya lugha kutokana na mazingira hata ya kielimu yetu hapa mfumo wa Tanzania. Kwa hivyo basi kama sisi makedi baadhi ya watu, baadhi ya makedi wameamua kujiongeza kuona hilo limekuwa ni changamoto kwao, wameamua kwenda kujifunza lugha kwa sababu hapa wanakuja mataifa mbalimbali kutoka Amerika Kusini, Kaskazini na bara lote la Afrika pia wanahudhuria katika mashindano mbalimbali hapa Lugalo Golf Club. Hivyo changamoto za lugha ni zipo, na sasa hivi kidogo afadhali watu wengi tumejiongeza kutokana na fursa za kusoma zipo ni nyingi sana kwa lugha ya Kiingereza. Kwa makedi wengi hiyo changamoto sasa hivi tumeweza kuihandle. Hapo nyuma ilikuwa ni changamoto kweli kubwa sana kwa sababu lugha zinakuwa ni tofauti. Yeye atazungumza lugha yake na atazungumza lugha yake, atashindwa kufanya kazi.
Maana kuna makedi wameoa, kuna makedi wana familia zao, wanawake zao, wanajifunza, wanapata muda gani wa kujifunza?
Kuhusu na familia na mambo ya kusoma yote unaweza kuyahendo kwa sababu watu wana familia na wanasoma, watu wana familia na bado wanaendesha maisha yao. Yaani kwa sababu hii sisi tumechukulia ni kama kazi yetu na kama ni sehemu moja ya kujitafutia riziki, lazima tusome na hii ili kuepukana na hii changamoto tukabili.
Asante sana Lama. Sasa pale mchezaji labda anataka unahitaji umuelekeze kitu. Unajua nasikia makedi bwana, wakati mwingine nyewe mnakuwa kama mna ushawishi fulani hivi kwa mchezaji. Sasa unawezaje kumshawishi mchezaji? Mchezaji yeye anajua lugha yake ya Kikorea, eh? Mwingine anajua lugha yake ya Kichina, mwingine anajua lugha yake ya Kifilipino. Unamshawishije yule mchezaji acheze vizuri?
Kwa sababu mchezaji anajua kucheza golf. Kwa hiyo asilimia kubwa makedi wengi tutajitahidi kutumia hata lugha ya harama, japokuwa si lugha rasmi kuitumia, lakini huwa tunatumia hata lugha ya harama. Unakuta kedi au anamwambia bosi wake kwamba anamuonesha kwa vitendo kwamba ukitumia labda fimbo fulani unaweza kufika sehemu fulani, hatamuonesha kwamba hii ni sahihi, japokuwa lugha zitakuwa nani, lakini kwamba kumuonesha kwa ile kwa vitendo. Haiza kedi atamuonesha namna ya kutumia ile fimbo kwa vitendo, bosi pia atakuwa atamuelewa.
Unajua bwana, watu wanasema kwamba katika mchezo lugha inayotumika ni ya ishara. Kwa hiyo yani tumeenda moja kwa moja kabisa katika pointi yako, lugha ya ishara hapo. Sasa inakuwaje pale makedi wanakuwa wanalalamika fulani, wanasema labda kuna mabosi wengine wakorofi. Mtu unamgunduaje bosi mkorofi wakati lugha yake huijui, unagunduaje kitu?
Mwanadamu anaweza kumsoma mwanadamu mwenzake kisaikolojia, kwamba mchezo wa gofu pia unaweza kumsoma mchezaji mwenzako, kwa sababu mimi ni mchezaji wa pili, yeye ni mchezaji wa kwanza. Kwa unaweza kumsoma mchezaji wangu wa kwanza anahitaji nini, yupo katika situation gani, na huwaga asilimia kubwa sana, kwa mfano ambao wanatumia lugha sana ya Kiingereza, kwamba hili lugha ya Kiingereza huwaga wakitumia namna anavyotumia uona kabisa huyu mtu kakwazika ama hana na kitu umemkwaza, haida kutolea kwa ukali. Kama jambo litakuwa limeenda sawa, huwaga wanazungumza tu kawaida normal, lakini kama itakuwa umemkera au umemfanyia kitu ambacho hajakipenda, huwaga wana shout.
Je, mna respond vipi hivyo vitu kwamba wewe unajihesabia ni mwenye makosa ama na wenyewe kwa wakati mwingine huwaga wanakosea? Maana inasemekana kwamba sometimes mabosi na wenyewe wanakuwa kama
Inabidi utambue kwamba kuna bosi Na mfanyakazi. Unapea hata kama bosi kakosea, huwezi kumwambia kama kakosea, ila inabidi wewe ndio ujishushe kwamba uone ukubali makosa hata kama si ya kwako. Hiyo pia inatujenga sisi kuendelea kufanya kazi vizuri na kupata sifa nzuri.
Sawa sawa. Lakini bwana, unajua sometimes vitu vinakuwa vinakera, eh?
Yeah.
Unajua ya unaweza kafika hatua mtu, yani hata kama ndio mimi ni mfanyakazi, lakini kuna wakati mwingine na mimi ni binadamu, sisi sote ni binadamu, unajua eh? Sasa inafika hatua wewe umekerwa zaidi, eh? Unaweza ukaonyesha reaction ama unaweza uka calm down, afu madukuduku yako unaenda kuyatolea kwa nani?
Ni watu wachache sana waga wanaonyesha hisia zao, lakini watu wengi sana wanavumilia. Matatizo yetu waga tunapeleka katika uongozi, tunakuja kwa sababu tuna sehemu yetu ya kupeleka malalamiko, tunakupeleka maoni yetu bwana, kwamba mtu fulani ana tabia 1 2 3. Wao watatuletea mrejesho baada ya kuzungumza naye yule mtu.
Madukuduku ya makedi huko yanayotokea uwanjani kwamba sometimes na nyinyi sasa mnakuwa mnakuja hai, ila tujitahidi basi kujicontrol mambo yote yawe sawa. Asante sana mama, tumesikia vitu vingi na umetueleza vitu vingi. Wanasema wachezaji wengine bwana hawawezi kucheza mpaka wabusti au wazimue labda pombe. Unamshauri vipi? Au mwenzio unaona kama ni burudani? Maana vile vilevi tunajua mtu akishatumia kilevi ukorofi lazima tu utatokea uwanjani, na hata kama mchezo ukiendelea anaweza asicheze vizuri. Sasa we hapo unamshauri vipi mchezaji before amjaanza? Na ushasema tunatumia lugha ya ishara. Sasa lugha ya ishara kwa upande wa kinywaji unamshaurije? Unawezaje ukamshauri bosi mchezaji?
Sijawahi kupata kuona kwamba anatumia mbele yangu, hilo la kwanza. Lakini kama wanatumia waga tunawashauri pia, kwa sababu baadhi yetu kama nilivyosema kidogo lugha wanaitambua, wanajitahidi kumwelekeza kwamba ukitumia kilevi hutocheza vizuri na hutofanya vizuri, kwa sababu kilevi kitakufanya huwe katika hali tofauti na ile ya mara ya kwanza. Haiza ukikosea kidogo utapanic, utakuwa unacheza vibaya, na ucheza vibaya utanikasirikia mimi mkedi wako, na wewe pia utakasirikia mchezo wako, na mwisho mchezo wote tutauharibu, tutakuwa hakuna tulilofanya.
Sasa unashauriji Watanzania wenzetu mpaka kufikia kiwango cha mchezo wa gofu kuwa up?
Haki kubwa kwanza watambue kwamba mchezo wa gofu, waondoe ile dhana kwamba ni mchezo wa kitajiri, kwamba hata mimi mwenyewe ni mtoto wa kimaskini, nimetoka katika familia ya chini, lakini leo hii nimeweza kupata fursa ya Lugalo Golf Club kucheza, kukedi na mambo mengi tu ya nafanya hapa Lugalo Golf Club. Hivyo nataka wazazi, walezi na watu wote ambao wenye watu katika hali chini kama ya kwangu mimi, mchezo huu waondoe ile dhana kwamba ni mchezo wa kitajiri. Kwani mchezo huu wa kila mtu, wa kila lika na unapendwa na kila mtu. Ila tu changamoto kubwa watu ile dhana bado ipo mtaani, ipo katika sehemu mbalimbali kwamba mchezaji huu ni mchezo wa kitajiri.
Mchezo wa gofu unachezwa na kila mtu, uwe mtoto, uwe mkubwa, uwe mrefu, uwe mwembamba, uwe mfupi, uwe maskini, uwe tajiri. Mchezo wa gofu ni kama michezo mingine tu. Mchezo wa gofu unachezwa na watu wa design tofauti. Asante mtazamaji wangu, usisahau kutembelea channel zetu. Ukienda pale Instagram ukiandika Golf Tanzania, Facebook ukiandika Golf Tanzania, na pale Twitter ukiandika Medani TV. Usisahau kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe, kulike, kucomment. Medani TV daima. Kwa heri.
Golf Tanzania.